Mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa mgumu kwa sababu unajua mchezo wote wa dabi lazima uwe mgumu kwa sababu mnakuwa mnafahamiana wengi. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mgumu, pia mchezo ulikuwa ni mzuri. Nashukuru Mungu hamna aliyepata majeraha makubwa, tumemaliza salama hivyo. Nashukuru Mungu, kila kitu ni Mungu na macho ya watu walio, nawashukuru walioweza kunichagua kuwa man of the match. Nashukuru, na pia kitu kikubwa ni kujituma tu.
Naitwa Richard Mwakalinga, team captain wa Airport.
Mchezo ulikuwaje na kipi kimewapa ugumu zaidi kuweza kumaliza mchezo kwenye dakika 90 dhidi ya Majiko?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu mechi unapokutana Airport na Majiko inakuwa ni mechi kubwa. Kwa hiyo ni mechi ya kupaniana, lakini mmeona ufundi umeonekana. Tumekosa tu magoli yani ndio kitu ambacho ndio kilikuwa kigumu kwenye mchezo wa leo, hakuna kitu kingine.
Tofauti na michezo mingine ya dabi dhidi ya Majiko, mchezo wa leo ulikuwa na ladha gani au ulikuwa na hisia gani za tofauti na mchezo mwingine?
Hisia kwanza, sisi tumetoka kutoka Uyole. Tumetolewa kwenye mashindano ya Uyole. Kwa leo tulikuwa tuna yani lazima mechi ya leo tulikuwa tumeipa uzito kwamba tutashinda mechi ya leo. Lakini kwa bahati mbaya mpaka mechi inaisha bila bila, penalti ndio hivyo, mashabiki kwa bahati mbaya wameingia uwanjani. Angalia mechi inayokuja.
Penginepo maamuzi yakitoka, lipi ni lipi ambalo nyie kama wachezaji wa Airport mmejiandaa nalo? Ni matuta au mechi iko?
Sisi tumejiandaa kwa mechi kwa sababu mashabiki hapa hawaji kuangalia penalti. Mashabiki wote hapa wanakuja kuangalia mpira. Na si kwenye hii haya maamuzi yaliyotolewa kwamba mechi iahirishwe ni moja kati ya vitu ambavyo tumefurahi kwa sababu mpira ni burudani na watu wanakuja kuangalia burudani. Hawaji kuangalia penalti. Kwa hiyo tunatamani sana maamuzi yatoke, mchezo uende moja kwa moja dakika 90 tena, atakayefungwa afungwe.
Kwa jina naitwa Ramadhani Lulandala, katibu wa kamati ya mashindano ya mkoa na msimamizi mkuu wa mashindano ya ndondo, mojawapo ikiwepo Mo Quality Ndondo Cup 2023.
Dakika 90 tumeshuhudia Majiko na Airport wakitoka sare ya suluhu ya bila kufungana. Penalti imeshindikana. Wengi wanataka kujua suluhu au nini ambacho kimetokea hapo nyuma mpaka akaahirishwa matuta.
Kwanza tumeahirisha kutokana na ulinzi mdogo, usalama ulikuwa mdogo. Washabiki waliingia uwanjani wakazunguka kwenye 18 mpaka kwenye 16 kiasi kwamba huwezi kupiga penalty. Na huo ni usalama mdogo, kwa hiyo tukavunja pambano, kwa maana tutaangalia taratibu zinazofuata, basi tutatoa majibu.
Kwa mujibu wa kanuni za mashindano zinasemaje tukio kama hili likitokea?
Sasa ukifuata kanuni sana za mashindano makubwa ni kwamba ilipoishia ndio inapoanzia. Lakini haya mashindano ya ndondo mara nyingi huwaga tunaangalia uhalisia fulani fulani, unajua tena maisha ya ndondo. Ndio maana hata taratibu zingine unakuta hazifuati sana.
Kwenye matukio kama hayo ambayo yameshawahi kutokea, maamuzi yalikuwaje?
Maamuzi ni makubaliano. Makubaliano kama nilivyosema, ndondo ni makubaliano. Kuna mengine tunafuata sheria kama inavyotakiwa, kwingine ni makubaliano. Tunaweza tukairudia mechi, tunaweza tukaanzia pale ilipoishia. Kwa hiyo ni maamuzi ya makubaliano. Lakini kikanuni ilitakiwa kwamba kesho saa 4 au saa 5 au saa 7 penalty zirudiwe.
Kwa hiyo tutarajie penalti zikirudiwa kesho au kuna maamuzi mengine ya kamati itaenda?
Ndio maana nimesema tunaenda kwenye kikao tutakubaliana, kwa sababu hayo ni ndondo, ni burudani. Tunaweza tukaamua lolote, tunaweza tukaamua turudie yote kwa sababu ni vilabu vitakavyoamua pamoja na sisi, kwa sababu ni burudani tu. Lakini ingekuwa katika labda mashindano yangu yale rasmi, tunaanzia pale pale ilipoishia.
Yote kwa yote, wapenzi wa Mo Quality Ndondo Cup unawaambiaje mpaka hapa ambapo tumefikia?
Naambia tu wawe wastaarabu, wafuate taratibu, kwa sababu taratibu unapokaa ukae nje ya uwanja, usiingie ndani ya uwanja. Sasa unapoingia ndani ya uwanja unasababisha mechi kama hivi imevunjika. Inamaanisha wangekuwa nje tungepiga, lakini marefa kama ulivyoona waligoma, vilabu kingine kiligoma, sasa huwezi kulazimisha.